Uliongea maneno makali sana na sura yako ilikuwa inamaanisha. Sasa kwa taarifa yako, unajisumbua tu bure. Niomba msamaha. Huo msamaha ungeutumia kumuomba Mungu, alikuwa ameshakusamehe madhambi yako. Lakini kwangu kwa sasa hauna nafasi tena. Kwa sasa na mke wangu. Roja, naomba utambue kuwa nakupenda sana. Na najua ilivyo ngumu kwa mtoto wa kike kuelezea hisia zake kwa mwanaume. Lakini kwangu nimekubali kuwa dhalili kwako kwa sababu nakupenda sana. Roja, nakupenda mara 1000.
Charity, mimi sikupendi, sikutaki, sikuhitaji na wala hitatokea siku hata moja mimi nikakutamani. Sijui kama unanielewa vizuri. Na kuanzia leo, kuanzia hivi sasa ninavyoongea, humu ndani humu, iwe mwanzo na mwisho kwa unakuja. Lile geti lile uliona kama kituo cha polisi. Humu sio pa kuzoea. Na siku ukija ukakanyaga tena humu ndani, utakuja nivunje hiyo miguu yako. Paka la baa wewe. Wewe ni mwanamke gani wewe? Alafu muda wote naongea bado uko hapo unasimama, sijui unasubiri nini? Potea basi. Ondoka, nimeshakwambia sikupendi, si uondoke. Ondoka, eh! Jamani. Ondoka.
Roja.
Niambie.
Mzima lakini.
Fresh.
Ah. Mwanangu nimekuja na shida mwanangu. Kuna mtoto mmoja mbichi mbichi hivi, mtoto 2000. Kazuri kazuri hivi mwanangu, katoto cha buku mbili. Namba E mpya. Namba E mpya. Namba E iko mbichi mpya. Mwanangu ile kitu ni ya kwenda mwanangu. Mwanangu hiyo pisi mimi nimeielewa mno. Alafu kila muda uko naye na kuona unatembea naye, unazunguka naye. Nadhani unamjua. Mimi naomba unisaidie mwanangu. Nimemuelewa mno. Yaani nimemuelewa sana ule demu mwanangu.
Mtoto gani unayemzungumzia?
Si Charity.
Charity.
Hii. Sasa sikia mwanangu. Hebu nipe zaidi namba yake ya simu mwanangu. Nipe namba yake ya simu na niandikie hapa.
Mateua. Wewe ni rafiki yangu sana. Na tumeshafanya vitu vingi. Na nimeshakusaidia vitu vingi. Lakini kwa hili ambalo unahitaji mimi nikusaidie, kiukweli siwezi kukusaidia.
Aya.
Liko nje ya uwezo wangu. Naomba unisamehe sana. Alafu hata hapa nilipo ni kwa ajili tu ya heshima yako. Na ndio maana niko hapa mpaka sasa hivi naendelea kukusikiliza. Lakini mimi hapa nilipo hali yangu ni mbaya sana. Naumwa. Hapa nilipo kichwa kinaniuma sana. Naomba unisamehe kwa hilo. Kwa hiyo naomba nikuache mimi niingie ndani nikapumzike.
Charity, naomba unisamehe. Siku zote anayeomba msamaha huwa anajua alipokosea. Hata mimi ninapokuomba msamaha najua ninapokosea. Naomba unisamehe. Yale maneno niliyokutamkia yalikuwa yanatoka kwenye kinywa changu, lakini moyo wangu haukuongea chochote. Mimi bado nakupenda. Haya maneno yanatoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Charity, nakupenda.
Roja, uliongea maneno makali sana na sura yako ilikuwa inamaanisha. Sasa kwa taarifa yako, unajisumbua tu bure. Niomba msamaha. Huo msamaha ungeutumia kumuomba Mungu, alikuwa ameshakusamehe madhambi yako. Lakini kwangu kwa sasa hauna nafasi tena. Kwa sasa na mtu wangu. Kwa heri.
Charity, naelewa unachokisema. Unajua wewe bado una nafasi kwenye moyo wangu, na mimi pia bado nina nafasi kwenye moyo wako. Kwa hupaswi kunifanyia hivyo. Nahitaji nikuonyeshe mapenzi ya tofauti kuliko mapenzi ambayo umeshawahi kuyazoea. Nahitaji mapenzi yetu yawe kama dabi ya Kariakoo. Kila tunapokutana tuwe tunakamiana. Nakupenda.
Mateo, wewe ni rafiki wa karibu sana na Roja. Nachoomba mimi, nataka unisaidie nimpate. Nampenda sana Roja. Naomba unisaidie kumshawishi awe na mimi kwa gharama yoyote.
Charity, kwa hilo usiwaze. Kwanza umeshakuwa shemeji yangu. Yule haina haja ya kumshawishi. Yule anakufanyia hivyo kwa sababu hajajua thamani yako, na ili aone thamani yako ni pale atakaposikia kila mwanaume anakutaka. Hapo ataona wivu na kuona thamani yako. Sasa nitakachokifanya, nitaenda kwake na kukusifia wewe na kumuomba anisaidie kukupata wewe. Huyo mtego hajui kuchomoka samaki ya aina yoyote yule, lazima anase.